Iliyopita akaligusia mbele ya rais, rais naye akasema neno lake pale. Lakini pia jana wakati anatolea ufafanuzi baadhi ya mambo akaigusia vile vile kuhusiana na Dar es Salaam kuanza kufanya kazi na biashara saa 24.
Asubuhi mpaka asubuhi.
Mbona umekimbilia asubuhi mpaka asubuhi, umekimbilia sana.
Yaani saa 24 si asubuhi mpaka asubuhi nyingine.
Mambo ambayo Samson alikuwa anayahitaji sana.
Mpaka kuche.
Mambo ambayo ulikuwa unahitaji sana.
Yani issue iko hivi.
Yaani leo hii nikiwa zangu Goba naweza nikatoka saa 7 usiku nikaenda Kariakoo kufanya manunuzi.
Au. Sasa kabla hujaweka hiyo issue iko hivi, Sam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam bwana amekuwa akitanabaisha hili na amerejea tena akisema kwamba jiji hili bwana liko mbioni sasa kuanza rasmi shughuli za kiuchumi ikiwemo biashara na kazi mbalimbali kwa saa 24. Sawa bwana ambako sasa utafsirio kutakuwa kuna kulala kwa wafanyabiashara bwana, kwa akisema ni tija kwa vijana hasa wasio na ajira katika kuingiza kipato, kujiingizia kipato wao wenyewe na taifa kwa ujumla. Kwa wanasema Sam, issue ni so 24 issue au issue nini?
Ili jambo bana, sijui kwa nini. Unajua kiongozi aliyepita alikuwa na kauli yake moja maarufu sana, anasema tumechelewa. Mimi kuna mambo nilitarajia yani kutangaziwa yameshaanza. Unajua unakumbuka mabasi saa 24, mjadala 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 mabasi yani, lakini sasa angalia impact yake sasa hivi.
Kwamba bwana tayari rasmi. Sasa hivi watu wengi sana wanapiga usiku.
Umeelewa bwana? Imerahisisha. Mtu anafika mkoani asubuhi anapiga mishe anageuza.
Anageuza.
Yaani kuna vitu tukitaka jambo linaloitwa uchumi unaokua kwa kasi. Yani kuna mambo inatakiwa yani hata usifanye official sana.
Lakini sasa si kuna vitu inabidi uvikamilishe mjomba. Yaani usalama na nini na nini, swala la usalama.
Kwa mfano saa 24 unakamilisha nini? Sawa. Saa 24 unakamilisha nini?
Na kuna ile ambayo aligusia pia Mheshimiwa Rais kwamba hata mifumo isomane.
Usalama. Kwani sikiliza blaza.
Maana unaweza ukaruhusu alafu fedha zisiingie huko kwenu.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Si ndio?
Ngoja.
Tukabaki tunanufaika sisi wafanya biashara.
Kivipi?
Yaani zisiingie huko, hata serikali isipate mapato yake.
Tunaanza na usalama. Pale Kariakoo kutoka kuna walinzi.
Usiku wa manane.
Ndio.
Kila mtu ana duka lake pale,
Sio mtu duka lake na mlinzi.
Sasa sikia mtu.
anajua jinsi linavyolindwa.
Sasa sikia mtu.
Wewe unasema issue ya usalama. Basi nenda, tungesikia anaibiwa.
Sasa si maelezo ya pamoja.
Tena ukifunga si ndo hatari zaidi. Eti kufunga na kufungua ipi hatari zaidi?
Funga.
Hii ngoma itakiwa zamani sana, ngoma ishanyesha, ni ngoma isha nani. Japokuwa tukisema ule ukweli kwa kudonyoa donyoa, kuna maeneo saa 24 zinapiga hapa Tanzania, hapa Dar.
Kuna ambazo zinapiga.
Kuna business fulani.
Ila kuna maeneo hayatakuwa apply.
Tandika pale ukosi issue yoyote, Tandika.
Wapi?
Tandika.
Tandika, Buguruni pia.
Buguruni ukosi issue yoyote saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10.
Buguruni yani ukidondoka saa 6 kama saa 2.
Unaelewa?
Hata hiyo inakuwa sio rasmi.
Sio rasmi.
Hiyo sio rasmi.
Labda ikitangazwa sasa wenye maduka wataajiri, ataajiri mtu wa mchana na usiku.
Ila niliwahi kusema sehemu kwamba lazima kila mtu tulikuwa tunazungumza kuhusu wa mifumo kusomana, lakini pia na sisi pia tusomane.
Mifumo.
Yaani saa 24 mfanyabiashara akiambiwa anatakiwa kufanya kazi saa 24, dereva wa daladala pia adapt hiyo.
Ambiwe ya saa 24 ni kweli hiyo fact.
Kimaliza hapo, madereva wa bodaboda wa adapt hiyo.
Na wenyewe adapt ile bwana. Lakini bodaboda kidogo mjomba wakogo hivyo.
Kimaliza hiyo watu wa usalama pia wa adapt hiyo kwamba pia watakuwepo.
Waichukue. Hiyo ndio mimi ninaizungumza mimi sasa kwamba je, yani ukiacha ile ulinzi wangu mimi binafsi. Samu hapa kwa anasema oh bwana, yani kuna maeneo kama kuna maeneo ukishuka mjini inajulikana.
Siku hizi hapa mjini sisi tunajua kwamba ikishafika saa 6 unasikia makondakta wanasema kabisa, ondoa saizi, ondoa saizi, hamna walinzi saizi, askari hawapo, tuondoke.
Bwana hilo eneo hilo sasa.
Wanaamini kwamba wamelala. Sasa wataacha kulala?
Sasa kumbe ndio hiyo nawaambia mimi kwamba lazima, kwa hiyo inabidi yani kuna
Hiyo tukishaanza saa 24.
Ngoja.
ka process fulani nako huko.
Exaudi.
Ila kwa wafanyabiashara ni mchekea.
Kwa hapa Dar unadhani usafiri unalala?
Kuna maeneo.
Usafiri haulali. Kuna maeneo nala, kuna maeneo kuna tulia.
Umeelewa?
Kuna maeneo fresh kabisa.
Kwa mfano Kariakoo usafiri upo.
Saa 24.
Tegeta usafiri upo Tegeta, Bunju upo, Buguruni upo.
Buguruni tu hapo. Buguruni hapo.
Japokuwa kusema kweli wanachowaonea watu ni kwamba wanakurupusha magari mabovu.
Usiku magari mabovu.
Magari yasiyo na hatia.
Na sio madereva tena, wanawapa tu mtu yote ambaye Mtu yote ambaye ana usingizi ambaye achukua kapiga Buguruni
Sasa hilo ndio linakupa linakupa
Wachukua gari na kapige mimi niletee 15,000.
Ubungo
hiyo sasa ndo nakupa alamu
saa 11 saa 11 nakuja kuichukua nianze kazi yani. Kwa kumbe toka saa 5 usiku mpaka asubuhi mko mnapanda gari ya mtu ambaye sio dereva afu amjui
Ngoma inapiga mzigo.
au mbovu zingine ndio.
au mbovu.
Kwa hiyo ndio hiyo nyingine kwamba usimamizi wa usiku pia kwenye biashara.
Sio kwa sababu pia na muda ule wanapakia pia abiria ambao akili zao nyingine pia zishavurugika, hajui chochote, anapanda na lala.
Nalala tukutane huko. Kwa hiyo hii bwana nzuri kwa wafanyabiashara.
Akishuka amefika. Kwa wafanyabiashara ni nzuri, ajapokuwa pia sio biashara zote.
Ha?
Sio biashara zote. Kwa mfano, watu wanaofanya hii miamala ya fedha ni ngumu sana kuriski kuwepo wazi sana ni usiku.
Unafanya bwana mjomba.
Mjomba, wale wanafunga saa 1 wameshakimbia.
Wewe saa moja wengi wamekimbia hapo. Sasa hapo ndo inabidi kuingia kwenye mifumo.
Na kibunda hapa ndio kusema ulinzi utakuwa wa kutosha kwamba naweza nikafungua kibanda changu cha pesa pesa pale mpaka saa 8 usiku na burungutu la hela nalo Kariakoo pale.
Hilo ndo la msingi nyingine. Nipo Kariakoo pale katikati.
Kuna muda wateja hawaji, niko peke yangu nimekaa, niko salama.
Niko mwenyewe. Usalama huo utakuwepo wa kutosha mimi.
Mchana tu hivi ukikaa kwenye kibanda chako cha pesa pesa mwenyewe bila wateja unaanza kusema atakuja nani hapa?
Inakuwaje hapa? Vipi?
Sasa ndio tunazungumzia ulinzi.
Lakini itawezekana endapo kuna mzunguko wa watu wengi hiyo sehemu inaruhusiwa. Lakini baadhi ya maeneo mimi naona kabisa natoboa chap.
Nadhani sijui ingefanyika trial maeneo fulani
Majaribio. Sasa unajua ubaya mjomba, kuna maeneo yanafanya hivyo. Lakini sio rasmi.
ambayo sio rasmi. Yaani tena nazungumzia mimi ni ya kupima hii mifumo.
Itasomana kote, yani kuanzia kule watu wanapiga 24 hours.
Tuone miezi mitatu labda ya Kariakoo kuwa wazi. Masai, tuone ulinzi utakavyokuwa, tuone usafiri utakavyoendeshwa usiku, tuone ingia toka pale Kariakoo itakuwaje, tuone ustaarabu wa watu utakuwaje kwa miezi mitatu.
Ingia toka zile
Baada ya hapo tunasema basi jamani, kwa tulichokiona Kariakoo tufanyie kazi hapa ili tuachie mji mzima. Inawezekana.
Hapo sasa inawezekana. Maana unaweza kusema bwana pale huwa hapalali, lakini kumbe unakuta watu wanapakua mizigo.
Watu kwa mizigo.
Wengine wanapakia mizigo ndio hapalali.
Sehemu fulani hapa lale, kumbe ndio wanapata starehe zao, wanalewa tu.
Buguruni bwana Riverside hapalali, kumbe kuna chikaji nyingine.
Tunataka ule mfumo wa mchana kama saizi kunavyoanza kuchangamka huko Kariakoo wapi, usiku iwe hivyo sasa.
Unaenda kununua bidhaa iwe hivyo. Unanunua bidhaa.
Ndio tunasema kwa jamani, biashara haijalala.
Hapo biashara inafanyika. So ile 24 ya nani? Ya watu wanapiga nani zao mjomba.
Tuone pia wale wenzangu wa Kariakoo ambao ikifika usiku maduka yakifungwa wenyewe wanafanya nyumba zao za kulala pale kwenye baraza, tuone hawatakuwepo.
Wale ambao wanauweka kwenye
Kwa sababu usiku utakuwa haupo tena Kariakoo. Watauweka wapi?
huwezi kuwakosa.
Sasa watauweka, tupo kwenye biashara zetu, tumefungua maduka mjomba.
Sio wote. Kuna wengine watajiongeza. Lazima utawakuta tu. Anyway.
Kwa hiyo ndio tunazungumza, ni nzuri lakini tujipange.
Yes bwana, chukua hiyo. Nzuri lakini tujipange.
Kila mtu ajipange, hata wateja pia wajipange.
Naiona pia hata kwa wafanyabiashara na wenyewe kujipanga.
Sababu hata mwanzo tusitegemee mwanzo kwamba wateja watakuwa wengi, watakuwepo.
Watakuwepo, ndio hicho kingine.
Mimi kuniamsha kunipeleka Kariakoo saa 7 usiku naona kama nimechanganyikiwa, lakini nikizoea nitakuwa naenda.
Saa 8.
Nikiwa na gari yangu naenda na paki, najua kwamba parking Kariakoo saa 7 usiku ni salama na paki, naenda nanunua vitu.
Ila kwa muda ninaotoka mimi hivyo
Tena ndio itakuwa simple way ya wewe kufanya shughuli zako usiku, mchana unaingia kazini.
usiku. Of course kuna wakati huwa natamani nasema kwa nini inapofika saa 4 au saa 5 kuna baadhi ya maeneo jiji la Dar es Salaam limelala. Huwezi kufanya biashara.
Ya.
Huwa nachukia kwa mfano ukitoka zako hapa ofisini saa 4 au saa 5.
Lakini pia hii
Unataka kupiga issue za kawaida kabisa za kifedha labda za wakala tu au kanunue kitu fulani. Ni wachache unaokuta.
Chache sana.
bwana Exodi iwafikie watu wa magesti. Unajua watu wa magesti wana tabia moja mbaya sana, wameambukizana. Yaani hata unaweza kutoka kwenye biashara zako saa 9 ila mwisho wa kulala saa 4. Lakini anaingia saa 4 mwisho wa kulala saa 4 kesho yake.
Yaani kwamba kwenye hii 24 hours waangalie na wao pia
Hii 24 bana. Yaani 24 ya magesti haya inatakiwa iwe muda ulioingia ndio utakaotoka.
ndio utakaomalizia. Sio saa 4 asubuhi.
Umeelewa bana? Yaani guest umeona sasa hivi saa 1, saa 12 dakika 25.
Kama uliingia saa 10 usiku, saa hizi unajiandaa kutoka saa 4.
Unajiandaa kutoka saa 4 inabidi utoke bwana, unafanya usafi, hela yako imeisha.
Saa 4 unajiandaa muda uko pale.
Hivi hiyo saa 4 ndio
Kwa muhimu
Kwa wafanya biashara, yani kwenye hii tunaelekea 24 hours pia iwe
inayomaliza hela?
tuhesabu kweli.
itazamwe hata kwenye guest pia. Kwamba bwana na wenyewe wabadilishe mfumo ambao wanatumia sasa hivi.
Siku moja sisi tulienda Shinyanga, tulipeleka pedi kampeni ya Namthamini.
Taulo za kike.
Tukafika saa 8 usiku. Tukaanza kutafuta guest.
Waka wanapata
Tukapata. Bwana saa 4, saa 3 tunagongewa, oya. Muda tumeingia humu saa 8 unajua.
muda kutoka.
Tunagongewa, tunabidi tutoke saa 4.
Yaani
Tumelipa pesa ya mtu ambaye amelipa
Lakini unatoka
Aliingia saa 1.
Jana yake.
Yani kiufupi hauenjoy usingizi wako ukiwa guest.
Umeona? Uenjoy yani kwamba hata kukaa pale. Kwa hiyo ikabidi bwana, kwa hiyo na nyinyi watu wa guest mkisikia saa 24 zinakuja bwana, mtu anafika hapo sio mwisho saa 4.
Uangalie hii.
Mtu kaingia saa 9 toke saa 9 kesho yake.
Wala wanasingizia usafi.
Umekuja pale. Usafi tayari sasa.
Nihamishia chumba kingine.
Nakwambia sisi usafi ni saa 4, tumefanya nyumba nzima hii.
Sawa, saa 4. Tunakwenda kwenye, wanasema kwenye biashara
Natoka nje. Nitatoka nje kwa nini?
ya masaa 24. Au kwa Dar es Salaam wanajiongeza pia.
Wanakera kwa hiyo.
Haya, ina maana usafi.
Si sawa.
Kama uliingia saa 10 usiku maana ulikuwa na plani zako.
Nimeingia saa 10 mimi na plani zangu.
Na mahesabu yako umejihesabia.
Kwamba nitalala mpaka
Saa 3 unagongia jamani.
mimi kwa bwana, na wenyewe pia ni wafanya biashara vile vile, sio?
Tunataka kutoa jamani, vipi jamani?
Wamewekeza upande huo wa nyumba za kulala wageni. Wageni ndio wakina Samu hapa. Wanazungumza jamani, tutoke kwenye ule utaratibu wa saa 4.
Haya bwana, maoni yako nimeyaona kupitia 0683802966. Hawa wanaolawiti wangepata adhabu ya kuondolewa sehemu zao walizozitaja zinazowasumbua, wakipona na shughuli kwisha. By Waziri Mgaza wa Maramba Mkinga.
Anaunga mkono hoja.
Adhabu kali sana hii.
Mimi naunga mkono.
Bila kuwepo. Madereva wanaoendesha magari ya serikali hawazingatii sheria, wanajikuta barabarani wapo wenyewe. Kiufupi wanazingua. Ni mimi mdau wa EA Radio Hussein Mourinho wa Somali, Singida.